Bao la utangulizi lililofungwa na Maxi Mpia Nzengeli katika dakika 26 na lingine la Clement Mzize Walid katika dakika ya 88 yalihakikishia Yanga ushindi wa ugenini wa mabao 2-0 dhidi ya wenyeji Kagera Sugar kwenye uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba mkoani Kagera, katika mechi ya kwanza ya Yanga katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini ikiwa ni ya pili ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu ya Kagera Sugar kwenye uwanja huo. Matokeo yake Yanga imevuna pointi 3 na mabao 2 na mara moja kushika katika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo inaongozwa na watani zao wa jadi Simba wenye pointi 6. Katika mechi hii ni dhahiri kwamba Yanga walistahili ushindi kutokana na namna walivyocheza, na miongoni mwa mambo ambayo bila shaka mwalimu wa Kagera Sugar Paul Nkata atajutia ni pamoja na mpango kazi wake, kwa sababu katika mechi hii kwenye kucheza ilionekana kuwa Kagera Sugar waliingia na mfumo wa baada ya golikipa Ramadhani Chalamanda ni walinzi watatu, viungo watano, halafu washambuliaji wawili vinara, ilhali Yanga chini ya mwalimu Miguel Gamondi wao waliingia na mfumo wao mama wa siku zote wa baada ya golikipa Djigui Diarra, wakawa na walinzi wanne, viungo wawili ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Kwa Kagera Sugar kwenye makaratasi ilionekana kana kwamba wamepanga baada ya golikipa ni 4-4-2. Yes, washambuliaji wawili kule mbele wakiwa ni Peter Lwasi pamoja na Deogratias Judika Mafie, lakini kiuhalisia kwenye kucheza ilionekana hivi 1-3-5-2. Sasa hili naweza kusema kwamba ilikuwa ni chanzo cha awali cha namna ambavyo Yanga walikuja kuidhibiti Kagera Sugar na kumiliki mchezo kwa kiasi kikubwa, kulifikia lango la Kagera Sugar mara nyingi zaidi na hatimaye kupata ushindi wa mabao 2-0, ambao kwa namna walivyocheza waweza kuona kana kwamba labda wangestahili kupata ushindi mnono zaidi kutokana na nafasi walizozitengeneza na kulifikia lango la Kagera Sugar. Labda tu mwingine wa kumpongeza ni golikipa Ramadhani Chalamanda ambaye mpaka mapumziko alikuwa amefanya saves, kuokoa mara kadhaa michomo kadhaa ya Yanga hususan kutoka kwa Prince Mpumelelo Dube pamoja na Peodoh Pacome Zouzoua. Ilikuwa vipi? Ni kwamba kwenye mfumo huu wa kuwa na walinzi watatu nyuma, kuwa na viungo watano na washambuliaji wawili, matarajio ni kwamba timu inayotumia mfumo huu ni kukamata eneo la kiungo, kwa sababu inakuwa na watu wengi, huku wakati ikishambulia ikitumia wingbacks, tunasema wachezaji wa pembeni ambao wanafanya majukumu yote mawili kwenye kuzuia na kushambulia, wakiongeza idadi katika kwenye wachezaji wanaoshambulia pindi timu inaposhambulia, lakini inapozuia mara moja wale ma wingbacks, yani mawinga mabeki, wanashuka chini na kuungana na mabeki watatu kutengeneza ukuta wa mabeki watano, huku wakiungwa mkono katika jitihada za kulinda kwa haraka na viungo wao, na hivyo kufanya wawe na ukuta mgumu. Lakini kwa ujumla sifa za timu inayotumia mfumo huu ni kukamata eneo la kati. Lakini hata hivyo udhaifu wake ni kwamba pale timu pinzani inaposhambulia zaidi katika eneo la kati, lakini pia wakati mwingine wale wanaoitwa ma wingbacks, yani wachezaji wa pembeni wanaocheza kama viungo wa ushambuliaji kutoka pembeni, lakini wakati huo ndio walinzi wa pembeni pindi timu inaposhambuliwa, wanapokuwa juu, basi timu pinzani inaweza ikashambulia katika maeneo hayo ya pembeni na hivyo kuleta mashambulizi mengi, hususan inapotokea wale viungo katikati watatu wanashindwa kurudi kwa wakati kukava, kuchukua nafasi pindi wale wa pembeni wanapopanda. Nadhani nimeeleweka vizuri. Na miongoni mwa suluhisho la kupambana na timu inayopanga kwa mfumo huu wa baada ya golikipa kuwa na walinzi watatu wakati, viungo watano, washambuliaji wawili, ni pamoja na mfumo unaohusisha kipa, walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. 4-2-3-1 baada ya golikipa ni njia au mbinu mojawapo kukabiliana na timu inayocheza kwa mfumo huu wa 3-5-2 baada ya golikipa. Kwa lugha nyingine, mwalimu Paul Nkata kwa namna alivyoingia hususan katika kipindi cha kwanza alijihatarisha kwa sababu alikuwa anakwenda kucheza dhidi ya Miguel Gamondi anayetumia mfumo huu wa baada ya golikipa 4-2-3-1, ambapo kwa kuangalia baadhi ya wachezaji waliokuwamo baada ya golikipa Chalamanda hapa golini ambaye alikuwa kwenye kiwango bora sana, hawa watatu walikuwa ni nani? Walikuwa ni Kapama Nasoro, Nasoro Kapama, halafu Side center backs, huyu Kapama yeye alikuwa ndi kama katikati katika wale watatu, ingawa inafahamika yeye kiasili kwa wanaomfahamu wengi yeye ni kiungo, lakini tangu atue Kagera msimu huu mwalimu Nkata katika mechi mbili za mwanzo, mechi ya kwanza walicheza dhidi ya Singida Black Stars na leo hii dhidi ya Yanga, amekuwa akimtumia kama beki wa kati. Halafu beki mwingine wakati kushoto alikuwa ni Chilo Mkama. Chilo Mkama ambaye yeye pia anafahamika si miongoni mwa mabeki wa kati, lakini alikuwa akitekeleza jukumu hilo Chilo Mkama. Halafu beki wa kati wa pembeni kulia, tunasema side central back, kwa upande wa kulia alikuwa ni Salehe Kambenga. Halafu katika viungo watano hapa kulikuwa na ma wing backs wawili ambao ni Datus Peter kwa upande wa kulia, Datus Peter upande wa kushoto alikuwa wakati huko anakuwa Datus Peter, kule alikuwepo Emmanuel Charles. Halafu katika wale viungo sasa watatu katika hii watano, ukiondoa ma wing backs Datus Peter na Emmanuel Charles, kulikuwa na Geoffrey Manyasi, alikuwepo pia Joseph Mahundi pamoja na Hija Shamte. Wakati washambuliaji wawili vinara hawa walikuwa ni Lwasa Peter Lwasa pamoja na Deogratias Judika Mafie. Ndivyo ambavyo mwalimu Nkata alianza na kikosi hiki. Wakati Yanga inafahamika kwenye kikosi chake kwa mfumo huu alianza Djigui Diarra golini, lakini katika mabeki wake wanne katikati, katika mabeki hao wanne kulikuwa na wachezaji watatu ambao kiasili huwa ni wachezaji ni mabeki wa kati. Lakini ilikuwa vipi? Beki wa kulia namba 2 alicheza Jobu ambaye inafahamika huwa ni beki wa kati, lakini leo hii mwalimu alianza akiwa kama beki mbili, ingawa kwenye mkaratasi waweza kuona kana kwamba nao Yanga waliingia na mfumo wa tatu, kwa maana mabeki wa kati watatu. Lakini kwenye kucheza Jobu, ingawa anafahamika ni beki wa kati, alicheza kutokea kulia. Alikuwepo pia Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibra Baka, lakini pia katika mabeki hao alikuwepo Shadrack Isaka Boka ambaye yeye alikuwa ni beki tatu. Halafu viungo wawili wa ukabaji hapa alikuwepo Aucho Khalid Aucho Dokta pamoja na Mudathi Yaya Abbas, mapacha waliozoeana katika eneo hili. Lakini kwenye viungo watatu wa ushambuliaji kulikuwa na Maxi Mpia Nzengeli, Maxi, alikuwepo Peodoh Pacome Zouzoua Pacome, halafu katikati alikuwepo Stephane Aziz Ki, ilhali mshambuliaji kinara akiwa ni Prince Mpumelelo Dube. Sasa katika mfumo huu mpaka mapumziko, Yanga ndio wanaomiliki zaidi mpira, Kagera Sugar wakipelekewa mashambulizi mfululizo, na hususan kwenye upande wa kushoto alikokuwa mara kwa mara anakutwa Chilo Mkama. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu katika eneo la kati ambalo mfumo huu ulitarajiwa uiwezeshe Kagera Sugar kutawala katikati kwa kuwa na viungo wengi, bado walizidiwa sana kutokana na kasi ya Yanga, kuonana kwao, kwa maana ile chemistry tunasema, mahusiano au muunganiko baina ya mchezaji na mchezaji, lakini pia namna ambavyo Yanga walikuwa wakicheza, nishati iliwafunika mno viungo wa Kagera Sugar. Hapa namaanisha kina Geoffrey Manyasi, kina Hija Shamte pamoja na Joseph Mahundi, lakini pia Datus Peter na Emmanuel Charles walijikuta eneo hilo Yanga wakilikamata sana. Yanga wakashambulia sana mpaka mapumziko, licha ya kumiliki mpira kwa asilimia 72 dhidi ya 28 za Kagera Sugar wenyeji. Yanga pia walikuwa wameshapiga mashuti shots, mashuti 8, kati ya hayo 6 yakilenga lango, ilhali Kagera Sugar wakipiga mashuti mawili tu, moja likilenga lango mpaka kufikia mapumziko. Lakini ni mpaka kufikia mapumziko Yanga wakiwa tayari wanaongoza kwa bao moja. Yes, bao 1-0 lililotokana na shuti zuri lililopigwa na Maxi Mpia Nzengeli katika dakika 26, sote tunakumbuka vizuri. Lakini ni katika kipindi cha kwanza ambacho Yanga walipoteza nafasi nyingi za wazi. Miongoni mwao ni katika dakika ya 19 Prince Mpumelelo Dube akiwa kwenye nafasi nzuri ya kufunga alikosa baada ya golikipa Chalamanda kucheza, maana alipiga shuti ambalo lilikuwa si mbali kutoka kwa aliposimama golikipa. Dakika mbili baadaye, dakika 21, Prince Mpumelelo Dube alipata pasi nyingine nzuri, akautuliza mpira vizuri, akakosa. Lakini pia Peodoh Pacome Zouzoua katika dakika 40 alikosa bao la wazi. Mashuti mengine tunaweza kumsifu golikipa Chalamanda kwa namna alivyocheza, lakini ni Yanga wenyewe hawakuwa wazuri katika kumalizia nafasi, hususan kwa waliowataja. Kipindi cha pili Mwalimu Nkata alishtuka, akabadilisha mfumo sasa wa kuanza na walinzi wakati watatu ambao ni Kapama, Chilo Mkama pamoja na Saleka Mbenga. Badala yake dakika 45, dakika ya 46, kwa maana ile dakika ya kwanza kipindi cha pili, alimuingiza Deus Bukenya ambaye alikuja sasa kubadili system ya kucheza ya Kagera Sugar, kwa sababu yeye Bukenya anafahamika kiasili ni beki wa kati. Kwa hiyo Kagera Sugar wakaja katika mfumo wa 4-4-2, kwa maana Bukenya alirudi nyuma, Chilo Mkama akasogea mbele na kwa sehemu ya viungo, na kisha hapo sasa ikashuhudiwa Kagera Sugar wakitoa ushindani wa kutosha kulinganisha na kipindi cha kwanza. Hata hivyo, licha ya kucheza vizuri zaidi katika kipindi cha pili, bado Kagera Sugar walijikuta wakifungwa bao lingine katika dakika ya 88 kutokana na kazi nzuri iliyofanywa na Clement Mzize Walid na Stephane Aziz Ki katika kuonana, kwa sababu Mzize alifanya mikimbio sahihi huku Stephane Aziz Ki akiwa mtulivu na kutoa pasi ile tunasema pinpoint pass ama pinpoint cross iliyowazidi walinzi wa Kagera Sugar na kumkuta Mzize aliyefunga. Haya yote nakumbushia, maana ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level ulishuhudia. Lakini kimsingi katika kipindi cha pili Yanga walichofanya ni kupunguza kasi katika kushambulia. Badala yake walikuwa wakimiliki mpira zaidi, kutafuta fursa za kufunga pale ilipobidi na sio kwa kulazimisha. Na hiyo bila shaka ilitokana na hofu kwamba isije ikawa shambulizi la kushtukiza, mipira kwenda kwa kina Deogratias Judika Mafie, kwenda kwa kina Peter Lwasi, wasije wakapata bao halafu mechi ikawa ngumu kwa wao kuzuia zaidi. Walituliza mzuka, wanaonekana Yanga kucheza kwa utulivu, kwa umakini zaidi, na hatimaye wakapata bao hilo la pili. Mwisho wa mechi wakashinda kwa mabao 2-0, ilhali mashuti ya kulenga lango wakiongeza kutoka 6 kufikia kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili wakaongeza mawili tu na kuwa mashuti kutoka 6 wakaongeza mawili yakawa mashuti 8. Maana yake kipindi cha pili Kagera walifanya udhibiti wa kutosha, na ndio maana mashuti ya Yanga yalipungua hadi mwisho wa mchezo 2-0. Mwisho wa siku Yanga wakapata ushindi wa mabao mawili, lakini pia ilitokana na namna walivyofanya tunasema game management, hususan katika kipindi cha pili wakiwa hawaendi mara kwa mara, lakini katika mipira michache wanaoipata wakawa wakienda kwa kasi, ikiwamo ilozaa bao la pili. Na utulivu huo ulikuja vipi? Ni baada pia mabadiliko kadhaa yaliyohusisha kuingia kwa Clatous Chota Chama, Kennedy Musonda, Shekan Ibrahim, na kwa pamoja Yanga wakahakikisha wanapata ushindi huo wa mabao 2-0. Mwisho wa siku ni dhahiri kwamba kocha Nkata atakuwa amejutia kwa kupoteza mechi ya nyumbani, lakini ni lazima atakuwa pia akishukuru kwa kufungwa mabao mawili tu na sio zaidi, kwa sababu ya namna ambavyo Yanga walicheza na kulifikia lango lake kwa kiasi kikubwa. Ubora mchezaji mmoja mmoja ulikuwa ni sehemu ya sababu, lakini pia mfumo aliotumia katika kuanza mechi bila shaka nao ulichangia kwa kiasi kikubwa kutawaliwa katika kipindi cha kwanza, kufikiwa zaidi na madhara kuwa pungufu kwa sababu tu ya umahiri alioonyesha golikipa Chalamanda, lakini pia na kutokuwa na siku nzuri kwa baadhi ya wachezaji wa Yanga katika kuutumbukiza mpira wavuni, akiwemo Prince Mpumelelo Dube na Peodoh Pacome Zouzoua. Labda cha kujiuliza ni kwamba je, itakuwa vipi katika mechi nyingine ambazo Yanga watacheza katika Ligi Kuu Tanzania Bara? Kwa sababu leo hii licha ya kupata ushindi wa mabao mawili, bado baadhi ya mashabiki wake waliona kana kwamba wamepata ushindi kiduchu, na yote kutokana na namna walivyocheza. Kumiliki mpira kwa zaidi ya 70%, halafu kutengeneza nafasi nyingi za kufunga, kushinda mabao mawili, kwa baadhi ya mashabiki pengine walitaraji mechi ingekuwa na ushindi mnono zaidi. Hiyo ni ishara nzuri kwao, kwa sababu mabao 2-0 ni ushindi mzuri, lakini bado wanaonekana baadhi ya mashabiki wao, pengine hata baadhi ya wachezaji wanaona pengine walistahili kupata ushindi mnono zaidi kwa namna walivyocheza. Changamoto kwa timu pinzani za Yanga sio tu katika ligi kuu bali pia michuano mingine, ni kweli kwamba Yanga kikosi chao kimejaliwa kuwa na watu wengi karibu katika kila nafasi. Nini kitakachotokea katika mechi nyinginezo ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data.